Alright. Sasa hii ni sehemu ya pili ya movie ambayo tulianza jana. Movie inaitwa You Come First Part 2. Sasa amini usiamini, duniani kuna mambo. Movie inaanza, kuna familia wako wanagombana sana humu ndani. Mama mmoja analalamika kwamba kuna mwanamke amemuulia mtoto wake. Huyo mlalamikiwa mwenyewe ndo mke wa marehemu. Sasa kama umeangalia sehemu ya kwanza ya hii movie, wengi utakuwa unafahamu. Kama bado hujaangalia, ingia kwenye channel ili uicheck, itakusaidia kuielewa zaidi. Sasa unataka kujua ugomvi ulitokea wapi? Ngoja nikuonyeshe. Sasa ni jioni, Christabel alikuwa yuko nyumbani kwake. Wakati huo mume wake alikuwa bado hajatoka kazini. Akasikia mlango unagongwa, akajua moja kwa moja ni mume wake amerudi. Lakini alivyofungua mlango hakuwa mume wake. Walikuwa na marafiki wa mume wake, Dr. Collins, Raphael pamoja na wake zao, Rita pamoja na Sandra. Akashangaa kwa nini wako hapa, kwa sababu walikuwa hawana mpango wa kukutana leo. Wakamwambia wamekuja na taarifa mbaya na inabidi ajishikilie kweli kweli. Sasa kumwambia peke yake wakaona haitoshi. Raphael akamwonyesha video kwenye simu ambayo inaonyesha gari la mume wake likiteketea. Wakamwambia pole sana, kwa bahati mbaya mume wako Mungu amempenda zaidi na tayari ametutoka. Kwa ambao tumeangalia part 1 tunafahamu kwamba mume wake anaitwa Martins. Christabel alishindwa kuvumilia na hapo hapo akaanguka akazima. Ilibidi zifanyike juhudi za kumwamsha, lakini hata baada ya kuamka ilikuwa ni kilio tu na maombolezo. Ni kweli mume wake walikuwa wanagombana sana, lakini walikuwa wanapendana kweli kweli. Christabel ilibidi akabadilishe nguo, avae nguo za mfiwa, maanake tayari ameshakuwa mjane. Na kwa wakati huo tayari alikuwa ameshatumia taarifa ndugu wa mume wake. Akiwa amekaa hapa na uchungu wake moyoni, hao ndugu wa mume wakaingia. Hawakuingia kinyonge, ilikuwa ni balaa. Kwanza mama yake Martins alivyoingia tu, moja kwa moja akamfuata Christabel akataka kumtembezea kichapo. Lakini Rita akaununua ule ugomvi kama kawaida yake. Alright, kama kawaida mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes. Kama bado hujasubscribe, gusa subscribe button, lakini pia usisahau kujiunga na group letu la WhatsApp bure kabisa. Link ipo kwenye description, lakini pia kwenye comments. Twenzetu. Mama yake Martins alikuwa amekuja pamoja na mdogo wake Martins ambaye anaitwa Ikene, dada yake Martins ambaye anaitwa Joy, pamoja na wajomba zake wawili Martins. Mmoja ni Ezekiel, mwingine ni Dyke. Sasa baada ya ugomvi kuamuliwa, mama yake Martins alikuwa anamtuhumu Christabel kwamba amemuua mtoto wake. Pamoja na kwamba Martins alifariki kwenye ajali ya gari, lakini familia ilikuwa haielewi. Wao wakakazania kwamba Christabel ndio anahusika. Christabel alijitahidi sana kujitetea kwamba kwa nini amdhuru mume wake wakati bado wanapendana, lakini ndugu akakomaa kwamba wewe ndio unahusika na lazima ulipie, na kama huamini ushahidi tunao. Sasa Ikene akatoa simu akaplay voice note. Sasa kwenye hiyo voice note ilikuwa ni sauti ya Christabel anasema kwamba yani wewe huniwezi, mimi lazima nikutoe duniani. Sasa huo ndo wakautumia kama ushahidi kwamba Christabel anahusika na hayo yaliyomkuta Martins. Christabel alivyosikia ile voice note, moja kwa moja akamgeukia dada wa kazi ambaye wanaishi naye pale ndani. Huyu anaitwa Ene. Moja kwa moja akajua huyu ndiye aliwarekodi na akawatumia ndugu zake Martins. Christabel hakusema chochote. Sasa kumbe ndugu zake Martins walikuwa wamekuja na polisi, na moja kwa moja wakawaambia polisi wamkamate Christabel kama mtuhumiwa namba 1. Bila kuchelewa polisi walimtia pingu. Lakini kabla mambo mengi hayajaendelea, Raphael kuna mtu alikuwa anaongea naye kwenye simu. Baada ya hapo akampa simu yule polisi aliyekuwepo hapo, akamwambia kwamba hebu ongea na bosi wako kwanza kabla mjafanya makosa. Yule polisi alikuwa anaongea kwa woga sana, na hapo wakapewa maelekezo kwamba wasimchukue Christabel kama mtuhumiwa, lakini waondoke naye kama shahidi ili aende akatoe maelekezo kituo cha polisi. Basi Christabel alifunguliwa pingu na moja kwa moja wakaenda polisi kwa ajili ya kutoa maelezo. Familia nzima pia ilikuwepo hapo. Yule polisi akauliza kwamba sasa kama wewe hauhusiki na ile tukio, ile voice note pale imetoka wapi? Na hapo ndio Christabel akaanza kuelezea ilikuwaje mpaka hiyo voice note ikapatikana. Sasa kama umeangalia part 1 utakumbuka kwamba Christabel na mume wake maisha yao hayatabiriki. Dakika moja wanacheka, dakika moja wanagombana. Ndio maisha yao hayo. Leo walikuwa huko chumbani kwao wanaenjoy maisha yao wenyewe. Pamoja na kwamba Christabel tayari ana mtoto mmoja, wakati huo tayari alikuwa na ujauzito mwingine. Katikati ya zile furaha, Christabel akamuuliza mume wake kwamba nataka kufahamu usia wako umekaaje, lakini pia kama likitokea jambo leo, mali zako zitaenda kwa nani? Christabel aliuliza hivyo kwa sababu anawajua ndugu wa mume wake. Lakini hilo swali Christabel alikuwa amevuruga mambo. Mume wake akawaka, akamuuliza, wewe usia wangu unautaka wa nini? Wewe usia wangu ni wa kwangu mimi, wewe kaa utulie. Kama nisipokuwepo, wewe na watoto mtaishi maisha mazuri kabisa, wala hakuna shida. Lakini mwamba alikuwa haelewi.
Akasema mimi niko vizuri, sifi leo wala kesho, kwa hiyo achana na masuala ya wosia. Hapa ugomvi ukazuka. Christabel anataka yeye ndo aandike kwenye usia pamoja na watoto wake, mume wake hataki kuandika usia. Martins akaona sasa isiwe tabu, akaamua kutoka amwache mke wake hapa. Lakini akifungua mlango wa chumbani kwake anamkuta Ene yuko mlangoni anasikilizia. Jamaa akashangaa, wewe unatafuta nini hapa? Akamsukumia pembeni akaondoka zake. Christabel akamwambia Ene kwamba acha umbea binti, utakuja kusutwa siku moja. Akatoka akamfuata mume wake ambaye alikuwa sebuleni. Ugomvi ukaendelea. Martins akauliza kwamba mbona unauliza sana kuhusu wasia? Kwani naondoka duniani leo au kesho? Au una mpango kunitanguliza? Martins akasema kwamba kama una mpango kunitanguliza, basi mimi nitakutanguliza wewe kwanza. Mke wake na akasema kwamba haiwezekani, wewe ndio unatangulia. Basi kila mmoja akawa anamwambia mwenzake kwamba wewe ndio unakutanguliza wa kwanza. Na wakiwa wanajibizana hapo, Ene ndo aliweza kuwarekodi, halafu akawatumia ndugu wa Martins kipande tu ambacho Christabel anasema kwamba atamtanguliza mume wake. Wakati wote wawili waliambiana watatangulizana. Baada ya kutoka hapo, Martins alikwenda kwa rafiki zake Dr. Collins pamoja na Raphael. Akawaambia kwamba mke wake anamlazimisha andike usia, na wakati yeye bado kijana na haondoki duniani leo wala kesho. Dr. Collins akamwambia kwamba kuandika usia sio lazima uwe unakaribia kukata moto. Unaandika usia ili ikitokea lolote basi familia yako wanaishi vizuri. Wakamwambia kwamba sisi hapa unavyotuona wote tumeandika usia, haimaanishi kwamba tunakata moto kesho. Mwamba akagoma na akasema kwamba kuanzia sasa simwamini kabisa yule mwanamke. Upande huu Christabel alikuwa na kina Rita pamoja na Sandra. Akawaambia kwamba amejitahidi kumshawishi mume wake aandike usia, lakini mume amegoma. Wakakubaliana kwamba inawezekana ukiongea wewe mmoja hawezi kukusikia. Kwa hiyo tukijiunga tukawa sauti moja labda ataelewa. Kwa hiyo ilibidi wajikusanye, Dr. Collins, Raphael, Sandra pamoja na Rita. Wakaja na Christabel kujaribu kumshawishi Martins aandike usia ili tu ikitokea lolote familia yake iwe imesimama vizuri. Walijitahidi sana kumwelewesha kwamba dunia ina mambo mengi, lolote linaweza kutokea muda wowote. Ukiandika wosia unakuwa na uhakika watoto wako hawatasumbuliwa. Lakini mwamba alikataa kata kata, akasema msinipangie maisha nyinyi. Sasa haya yote yalikuwa ni maelezo ambayo Christabel alikuwa anaelezea mbele ya polisi pamoja na ndugu wa mume wake. Mama yake Martins akasema kwamba kwa hiyo ulikuwa unamlazimisha mwanangu aandike husia na akuweke wewe kama mrithi ili tu mzimishe. Haya sasa umefanikiwa. Wazee nao wakamjia juu wakasema wewe lazima ulipie, wewe ndo mtuhumiwa. Lakini Raphael na Collins walikuwepo pale, wakasema huyu mwanamke hawezi kulipia kwa makosa ambayo hawakufanya. Basi yule polisi akasema kwamba ili swala ni gumu, kwa hiyo inabidi tu tulipeleke mahakamani moja kwa moja. Mama akafurahi akasema he, hiyo ndo nzuri, mahakamani tutapata haki yetu. Lakini muda wote huo Christabel aliendelea kusisitiza kwamba yeye hajahusika na hilo tukio. Sasa hawa wakiwa huku polisi, upande huu huku nyumbani, mdogo wake wa kike na Martins ambaye anaitwa Joy alikwenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Martins, akakagua chumba kizima, akachukua nyaraka zote zilizokuwepo humo ndani, vitu vyote vya thamani ikiwemo cheni na heleni za gharama, lakini pia akachukua pesa zote zilizokuwepo humo ndani, vyote akaondoka navyo. Wakati huo Collins na Raphael waliamua kwenda na Christabel kutafuta mwanasheria. Mwanasheria akawaambia hii kesi ni ngumu, lakini atajitahidi kadri anavyoweza kuona namna gani atamsaidia Christabel. Baada ya vurugu zote za wanasheria pamoja na polisi, Christabel alirudi nyumbani kwake akiwa na mtoto wake. Alivyoingia chumbani kwake, alikuta hali ambayo hajaizoea. Drawer zote ziko wazi. Ilibidi aanze kuangalia vitu vyake vya thamani pamoja na hati za mume wake, lakini kila kitu kilikuwa kimeondoka. Moja kwa moja akajua ndugu wa mume wameiba. Wakati huo hao ndugu wa mume walikuwa wamekaa sebuleni wanajadili kwa sauti ya chini sana kwamba tayari wameshapata mwanasheria na huyo mwanasheria hajawahi kushindwa kesi. Kwa hiyo yote ambayo wanayataka watayapata vizuri tu. Christabel alikuja kwa hasira sana, akawaambia imekuwaje mkaenda chumbani kwangu mkaiba vitu vyote vya muhimu vya mume wangu? Lakini mama yake Martins akasema kwamba yani umeanza kutuita wezi, si ndio? Umetuzoea eh. Wakamwambia sisi hatujui unachokizungumza. Sasa Christabel alifikiri kwamba familia walimtumia dada wa kazi ndio aende chumbani kuiba vile vitu. Ilibidi ampigie simu Raphael aje amsaidie, manake mambo yamekuwa magumu. Dada wa kazi mwenyewe muda huu hakuwepo nyumbani, lakini baada ya muda akarudi. Christabel akamwambia he, njoo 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 njoo. Alivyokuja alimweka kitasa hicho hatari. Akamwambia haya, ulivyoiba viko wapi? Lakini dada wa kazi akasema kwamba yeye hajaiba chochote, alikuwa tu ameenda sokoni. Christabel akamwambia kwamba kwa yote ambayo tayari umeyafanya humu ndani, sitaki kukuona tena. Chukua vilivyo vya kwako na uondoke.
Wakati wakizungumza, Joy ndo anarudi hapa baada ya kutoka kuficha vile vitu alivyoiba. Akajifanya kama hajui kinachoendelea. Baada ya hapo alikuja kumwambia mama yake Martins pamoja na mdogo wake kwamba vile vitu alivyoiba tayari ameshavitunza sehemu. Kwa hiyo kilichobakia ni wanasheria tu wawasaidie kuchekecha vizuri ili vitu vyote viwe vya kwao kisheria. Kumbe mpango wao ilikuwa ni kumuondoa Christabel humu ndani na mali zote za Martins ziwe za kwao. Hao ndo ndugu wa marehemu. Basi baada ya hapo ndugu zake Martins waliendelea na michakato kwa wanasheria ili mradi tu mali zote za Martins ziwe za kwao. Wakati huo Christabel alikuwa na huzuni sana, akiendelea kumwombolezea mume wake. Leo akiwa nyumbani kwake akapigiwa simu na mtu mmoja, akakumbushwa kwamba kuna malipo alitakiwa kuyafanya shuleni kwa anakosoma mtoto wake. Akasema hakuna shida, alisahau tu, lakini hayo malipo anayafanya sasa hivi. Baada ya hapo alijaribu kufanya malipo kwa simu yake, lakini malipo yakakataa, na kila alivyojaribu bado ilikataa. Ikabidi apige simu benki anayoitumia, na hapo ndio akamwambia kwamba akaunti zake zote zimefungiwa. Haraka sana ilibidi arudi kwa mwanasheria, na huko ndio aliambiwa kwamba kwa sababu yeye anachukuliwa kama mtuhumiwa ndio maana akaunti zake zimefungiwa. Kwa hiyo kitu pekee wanatakiwa kufanya ni kusubiri mpaka waende mahakamani kwa mara ya kwanza. Hapo ndio atamuomba judge afungue akaunti zake ili maisha yake yaendelee. Alivyorudi nyumbani alikuwa na hasira sana. Alimkuta mama yake Martins pamoja na Kene wamekaa sebuleni. Akawauliza, kwani nimewakosea nini? Akaunti yangu ya benki inawahusu nini? Wakamwambia kwamba kwa ulichomfanyia mtoto wetu lazima tukufunge. Muda sio mrefu Joy naye akaja. Akamwambia kwamba wewe hapa huna kitu, kila kitu ni cha kaka yetu. Lakini kabla hajasema mengi, Christabel akamuweka kitasa ili kumtuliza akili kwanza. Christabel akamwambia kwamba sitakata tamaa, nitapambana na hii kitu mpaka ukweli ujulikane. Baada ya Christabel kuondoka, mama yake Martins akamuuliza Ikene kwamba vipi, ulifanya nilichokwambia? Ikene akasema wala hakuna shida, tayari nimeshafanya kama ulivyonielekeza. Kwa hiyo wakatulia kusikilizia mziki. Upande huu Christabel alikuwa anaelekea chumbani kwake, lakini akakuta mlango umefungwa. Akajua kabisa ni hawa hawa ndugu wa mume wa Pekasum. Akawafuata akawaambia, kwani chumba changu kinawahusu nini? Na hapo ndio wakamwambia kwamba hicho chumba ni cha mtoto wetu, wewe hauhusiki. Lakini akawaambia kwamba hicho ni chumba chetu cha ndoa, mimi na mume wangu. Lakini bi mkubwa akamwambia, wewe utajua pa kulala. Christabel hapo aliishiwa nguvu, hakuna kingine cha kufanya, ilibidi awaite rafiki zake Rita pamoja na Sandra. Akawaambia, kiukweli hii vita inakwenda kunishinda, nimefanya kila ninachojua, lakini hawa watu ni kwamba wanataka kunitoa humu ndani. Rita akasema, tulia hivyo hivyo, hata siku moja usiende kwenye ugomvi wa mapanga na fimbo, watakumaliza. Sasa ngoja nikuonyeshe. Rita akatoka hapo akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa mama yake Martins. Akamwambia, mama, kwa heshima zako kabisa, naomba hiyo funguo. Funguo ya chumbani kwa Christabel haikuhusu. Bi mkubwa naye akakaza, akasema mimi funguo sikupi. Rita akasema, ah, sawa. Akageuka akafunga ule mlango na funguo. Akamwambia, sasa mambo ni hivi, funguo unanipa au unipi? Bi mkubwa akasema kwamba akijaribu kufanya chochote atapiga kelele humu ndani mpaka watu wote waje. Rita akamwambia kwamba ita watu wote, wakija wataishia mlangoni tu, na hata wakijaribu kuvunja mlango mpaka waingie ndani, mimi nitakuwa nimeshakuvunja wewe. Kwa hiyo chagua mwenyewe, unanipa funguo ama nianze na wewe? Kusikia hivyo bi mkubwa alikuwa anatetemeka hatari. Akaona huyu sio wa kuchezea. Haraka sana akaingia kabatini akatoa funguo akampa. Da, I say, kila mtu anahitaji rafiki kama Rita. Anyways, tuendelee. Sasa kwa sababu Rita hakuwa na hela, alijaribu kupiga simu ofisini kwa mume wake angalau ampe hela kidogo ya matumizi. Lakini huko nako walimwambia kwamba haiwezekani kwa sababu wamepewa maelekezo wasitoe hela yoyote. Akauliza nani katoa hayo maelekezo, na muda huo huo bi mkubwa akaingia akasema kwamba mimi ndo nimetoa hayo maelekezo, hautapewa hela yoyote, lakini pia hautatoka humu ndani mpaka kesho siku ya kesi. Kwanza leta hii simu. Akamnyang'anya simu akaitupa chini na akaikanyaga. Sasa wakati unanyang'anyana, Christabel alijaribu kumzuia bi mkubwa asifanye hivyo, lakini bi mkubwa alikuwa na nguvu, akamshika na akamrushia pembeni. Usisahau kwamba Christabel alikuwa ni mjamzito na kwa bahati mbaya alianguka vibaya, kitu kilichomfanya azime pale pale. Sasa kwa sababu ya kelele, Ikene alikuja haraka akamuuliza mama yake, umefanya nini sasa? Mama yake akasema kwamba hii ni bahati mbaya tu. Sasa wakati Ikene akijaribu kumnyanyua ili ampeleke hospitali, mama yake akakataa, akasema muache hivyo hivyo, ukimgusa hapo alafu ikatokea amekata moto, lawama zote zitakuja kwako, kwa hiyo muache hivyo hivyo. Kwa hiyo walimwacha pale chini alafu akatoka. Roho ngumu kweli kweli. Sasa wakiwa wamekaa pale sebleni wanasubiria litakalotokea litokee, Sandra alikuja kwa ajili ya kumwangalia rafiki yake. Akawauliza, ehe, Christabel yuko wapi? Ilibidi wamdanganye kwamba hayupo, ametoka, lakini akawaambia kwamba gari yake ile hapo nje, msinitanie nyinyi. Akamsukumia Ikene pembeni, akapanda ngazi kwenda chumbani kwa Christabel. Huko alimkuta Christabel amelala hajitambui. Alijaribu kumwamsha kuamka. Wakati huo mama yake Martins pamoja na Ikene walikimbia kwenda kujificha, ilimradi tu kuua. So Sandra alimchukua haraka na kumpeleka hospitali kwa Dr. Collins, na kwa bahati nzuri ulikuwa ni mshtuko tu, hakuna jambo baya lilikuwa limempata yeye wala mtoto. Kutokana na tukio lililotokea, ilibidi tu amshauri kwamba hauwezi kuendelea kukaa kwenye hiyo nyumba, inabidi utoke ukae sehemu nyingine mpaka kesi itakapoisha. Hao watu wako tayari kufanya chochote ili mradi tu wakuondoe. Baada ya hapo walimchukua Christabel na kwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kuchukua mizigo yake ili aondoke. Ndugu zake Martins walikuwepo. Christabel akawaambia kwamba sawa, mmeshinda, naondoka, lakini kesho tunakutana mahakamani kama kawaida na ukweli wote utajulikana. Wakamwambia nenda mwana, kwenda, usitupigie kelele wewe. Christabel akapanda ngazi kwa ajili ya kwenda kuchukua vitu vyake. Wakati huo sebleni hapa iliyofuata ni sherehe. Moja kwa moja waliona wameshinda kwa sababu tayari wamemwondoa Christabel humu ndani, na huo ndio ulikuwa mpango wao, wakiamini kabisa kwamba mali zote zimebaki kuwa za kwao. Baada ya Christabel kuchukua mizigo yake, alikuja akawaambia ndugu wa mume wake kwamba nilikuja kwenye familia yenu nikiamini kwamba maisha yatakuwa mazuri, lakini kumbe hata huyo mtoto wenu hamjali, mnachoangalia nyinyi ni pesa zake tu. Wakamwambia kwamba tumjali yeye ili iweje? Wewe kama vipi jikatae. Sasa Christabel alivyogeuka ili aondoke, cha kushangaza alikutana uso kwa uso na mume wake Martins mwenyewe. Alishtuka sana, akajua huu ni mzimu. Sio peke yake alishtuka, watu wote walishtuka. Dogo mwenyewe alikimbia mbio. Kila mtu alikuwa anajua kwamba Martins alishakata moto zamani sana, lakini alikuwepo mbele yao anawaangalia tu. Kila mtu alijificha sehemu yake. Sasa na hapa ndo tunaelezewa ukweli ilikuwaje. Tukirudi nyuma, wakati Martins anagombana na mke wake kuhusu swala la wosia, rafiki zake Martins walijitahidi sana kumshauri kwamba kuwa na wosia ni kitu cha msingi. Walimwambia kwamba familia yako wana tamaa, siku ukiwa haupo mke wako na watoto watapata tabu. Lakini Martins aliwatetea sana, akasema familia yangu ni watu wazuri, sijawahi kuona. Rafael akamwambia sawa, basi tufanye jaribio, jifanye umekata moto kwa angalau mwezi mmoja tu, alafu uone jinsi mambo yatakavyokuwa. Martins alilifikiria lile swala akaona sio baya, basi akakubaliana nalo. Kwa hiyo Martins sio kwamba alikuwa amekata moto, ulikuwa tu ni mpango wa kujua kwamba siku akiwa hayupo mambo yatakwenda namna gani. Na hapo akawa amejua ukweli mchungu kuhusu familia yake na nani ni wa muhimu zaidi kwake. Martins aliwaambia mama yake na ndugu zake kwamba nilikuwa nategemea kama nisipokuwepo nyinyi ndio mtamwangalia mke wangu pamoja na mtoto, lakini mlikuwa tayari kumfukuza aende mitaani ili mradi tu baki na kila kitu. Akawaambia sasa, kuanzia leo mtaendelea kuwa ndugu zangu kama kawaida, lakini sitaki kuwaona wala kuwajua tena. Nawapa dakika 10 tu, kila mtu achukue mizigo yake na apotee. Kwa hiyo Martins akawa amejua kwamba mke wake ndo mtu anayempenda zaidi kuliko hata ndugu zake. Muda sio mrefu yule beki tatu akaingia. Alikuwa bado hajaondoka. Christabel alivyomuona alienda kamburuza, kamleta, kamtupa hapo chini. Akamuongeza na kitasa, akamwambia nilikupenda kama mdogo wangu, lakini wewe ndo unataka kunigombanisha mimi na watu. Martins akamwambia mke wake, pumzika, tayari umeshapambana na mengi. Martins alimtia kitasa, akamwambia nilikulipa kuliko wafanyakazi wote wa eneo hili, alafu unakuja kuleta mambo ya ajabu. Rafiki zake akamwambia achana naye bwana, ugomvi wa wanawake acha wanawake wapambane nao. Rita na Sandra kama kawaida yao ni mwendo kununua ugomvi, walimchezeshea vitasa huyu binti mpaka akaelewa, na muda huo huo wakamtimua. Martins aliwashukuru sana rafiki zake kwa sababu siku zote wao ndo wamekuwa wanamuokoa na majanga. Sasa hapa ndo movie inaishia. Familia inabaki imesimama huku Martins akiwa anawajua kabisa watu wake wa muhimu ni kina nani na wanafiki ni kina nani. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Kiukweli movie ni kali sana. Inaitwa You Come First na hii ni part 2. Part 1 tayari tulishakuwekea jana, ipo kwenye chaneli yetu. Kwa hiyo kama hujaiangalia, nenda kaiangalie. Kwenye comments niambie wewe umeona nini kwenye hii movie. Lakini pia usiache kulike na kusubscribe kwenye channel yetu. Link ya kujiunga na group letu la WhatsApp ipo kwenye description, lakini pia kwenye comment section. Siku zote ni furaha sana kukutana na wewe hapa. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.